Sawa. Mtoto wako wa kwanza anajishughulisha na nini?
Mtoto wangu wa kwanza amemaliza chuo na sasa hivi nimempa asimamie kazi kule mgodini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba iko salama. Mimi mara nyingine naenda kwenye kazi zingine, yeye anasimamia pale mgodini, anahakikisha kwamba kilichopatikana kinaonekana. Kwa hiyo yuko pale kazini anasimamia kazi zangu.
Safi sana. Ndio ulisema ana miaka mingapi?
Ana miaka 28.
28. Sawa. Na huwa unapata nafasi ya kukaa na watoto wako kuzungumza, wakuambie ndoto zao?
Wanakuaga na kila mwezi nakaa nao.
Kila mwezi una ratiba ya kukaa nao?
Kukaa nao na mama, mpangilio ya kazi, mnakaaje, nani yenye matatizo.
Sawa.
Tunatatua. Kwa hiyo tunakaa nao vizuri sana.
Sawa. Na wewe hukupata elimu shuleni pia. Kuna vitu gani ambavyo umevifanya kuhakikisha kwamba lazima watoto wako wafanikiwe, wapate elimu?
Mimi sijaenda shule, lakini nimewafanyia muundombinu mzuri ambayo atawasaidia wao kama shule kusomesha. Na siku zote nawaambia kwamba mali yangu sio ya kwenu, ni ya kwangu na wake zangu. Kwa hiyo muwe mkisoma msipige mahesabu ya kusema
No. Wasipige hesabu bilioni 7.
Asipige mahesabu bilioni 7 kwamba ni ya kwao. Ni ya kwangu na wake zangu. Wao wapigie mahesabu elimu. Nawajengea muundombinu ya kuwasaidia wao kujenga, kama hiyo moli pale, hiyo ni mali yao watatumia kama asset yao. Kwa hiyo ninachofanya ni ya kwao, sio cha kwangu, ya kwao, yani nawasimamia tu. Mimi ni msimamizi.
Neno moja si una neno gani kwa mabinti wa Instagram ambao wametembeza utani kwamba bana ukihitaji mke wa kuongeza wako tayari?
Mimi nimeshafunga tayari. Nimeshafunga tayari. Najua masaa yanaongezeka nyingi, lakini kitu imenizuia ni mambo ya shule, gharama ni kubwa sana.
Gharama ni kubwa.
Kubwa sana. Kwa hiyo nimejifunza kuona kwamba Waswahili wanapooa mke mmoja wanapanga budget ya watoto wa shule. Kwa hiyo na mimi nawasomesha hawa. Akishamaliza shule basi nitakuwa nimefunga darasa la kuoa tena, na tena sitaoa, hawa wake wanne wananitosha kabisa.